Naam, Fara wanasema la haula, huenda wakabanduliwa usiku huu nyumbani na Sevilla. Leicester wamekufa moyo. Wycliffe Nando anasema hii game ni ngumu cause Sevilla pia sio wachache. Brandon Seti anasema itakuwa ngumu leo, wanataka bidii na bahati kwa wingi. Davis Kanyuki anasema wana huo uwezo kuwabandua Sevilla nje, hasa wana away goal, wakifunga moja wapange basi kama ya Manchester United. Adura Van Sam ambaye niliongea naye kwa simu anasema wana uwezo lakini hawabebi kikombe. Adura Van Sam, asante sana, nimeona jumbe zako kadhaa. Kefa Bosire Nengo anasema ningependa ishinde lakini leo Sevilla sioni matumaini. Leo Leicester bao moja, Sevilla matatu. Naam. Draw hii baada ya kuangazia mchuano huo wa jana ilikuwa ni robo finali ya mchuano kati ya Chelsea na Manchester United ambapo Chelsea walitoa ushindi, hivyo basi watamenyana na Tottenham Hotspur katika nusu finali, lakini mchuano wa kwanza itakuwa ni Arsenal na Manchester City, michuano ambayo itachezwa wakati Jumamosi, Jumapili tarehe 22 mwezi Aprili. Mpenzi mtazamaji, hivyo basi vigogo hao ambao bado wapo katika mabano yale ya timu nne bora katika ligi ya Uingereza. Tuangalie basi michuano ama ratiba ya michuano ya klabu bingwa bara Ulaya leo usiku. Je, nani atakutana na nani? Manake tayari tunajua kwamba Leicester watakutana na Sevilla. Juventus watakuwa nyumbani, Old Lady ya watagaragazana na FC Porto ya Ureno, na Juventus tayari wako kifua mbele manake mabao 2-0. Leicester City wana bao lile la ugenini manake wanatoa away goal. Aggregate wana bao moja, Sevilla mabao mawili. Ni Silas anasema wana uwezo ikizingatiwa kuwa hiki ndicho kinyang'anyiro ambacho wamebakia ndani pekee. Moses Bundi anasema Leicester ina uwezo wa kuendelea viwanjani pamoja na Mzito Hassan Juma. Asante sana Moses Bundi. Bakari Mogeri anasema Leicester watatoka sare ya kutofungana mechi ya leo 100%. Jesus anasema hapana, bahati yao itaisha leo, Sevilla watashinda au kutoka sare. Ni kauli zenu hizi. Mbote Felix anasema Leicester watafuzu leo, Sevilla watakuwa nje. Robert Ouko Jr anasema sauti yangu mbaya sana, nisalie katika fani hii ya utangazaji manake ile ya uimbaji sipo kabisa. Collins Otis Omondi anasema wana uwezo hata na nafasi ya kufuzu bado ipo. Nani huyu? Ezekiel Elkana anasema nikiwa hapa maeneo ya Oserian Naivasha natakia timu bora ushindi. Ni Ezekiel Elkana huyo Fara, asante sana. Wycliffe Nandwa, hii game ni ngumu kwa Sevilla pia sio wachache, nisoma kauli hiyo. Adura Van Sam, asante sana. Jumbe ni nyingi. Apollo Rama anasema Barcelona lazima baba yao. Hiyo polo shirt iko juu Jumaa. Unajua ndio uzuri wa kuoa bwana. Kio polo shirt nini utakuwa mambo mbele mbele, au sio? Mpenzi mtazamaji, Juventus ni michuano ya klabu bingwa bara Ulaya. Juventus atakuwa nyumbani dhidi ya FC Porto. Leicester City watagaragazana na Sevilla. Kisha michuano ya kesho Atletico Madrid watagaragazana na Bayer 04 ama Bayer Leverkusen. Mwelekezo wangu Mwadime, kisha tunaangazia mchuano gani ni huu eh? Atletico Madrid eh? Hapa KTN huu ndio mchuano ambao tutaangazia hapo kesho. Monaco pia watatoana kijasho na vigogo wa ligi ya Uingereza Manchester City, ambapo tayari Manchester City wako guu moja katika raundi nyingine, maanake walilaza Monaco mabao 5-3. Kisha Bayer Leverkusen wako nyuma, hivyo basi Atletico Madrid wamepigiwa upatu sana kutama, maanake watakuwa kwao nyumbani na pia wako mbele katika idadi ya mabao, maanake mkondo wa kwanza alifunga mabao 4-2, hivyo basi wamepigiwa upatu sana vijana wa Diego Simeone. Mpenzi mtazamaji, sina la ziada na kushukuru kwa kuniazima macho na masikio. Pengine nichukue Wanjala Edward anasema kama unavyojua sisi kama Arsenali hatuungi mkono Leicester. Naam, baadaye basi mwanahabari mwenzangu Lofty Matambo atakuwa ametoa mikoba ya jukwaa la KTN, lakini kutoka kwangu Kwa heri, tupatane papo kwa makala hapa hapa hapo kesho kwa makala mengine ya Zilizala Viwanjani. Nimekuwa wako Hassan Juma. Kesho pia ni siku.